Ebeneza Rafaeli Mbonea Mrutu alikuwa na neno la kuongea, karibu sana.
CCM safi, CCM safi. Mtoto karudi nyumbani. Awali ya yote namshukuru Mungu sana kunifanya kuwa mzima mpaka siku ya leo. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini pia nikishukuru Chama cha Mapinduzi kukubali kulipokea siku ya leo na kurudi nyumbani. Mbona mpigi makofi jamani? Lakini pia nimshukuru pia mbunge wetu na nimwombe pia msamaha na kuana mbele yenu kwa mambo ambayo nilifanyia, mambo ambayo yanaleta majeraha, mambo ambayo sio ya kiutu na kibinadamu, lakini kama baba niseme naomba msamaha. Wakati amevunjiwa kioo pale Ishinde, nilikuwa Dar es Salaam kwa rafiki yake Advocate Mapande, akaniambia umemvunjia rafiki yangu kioo cha gari. Yale ni maji yanayobeba hayavumi, yaani hayapigi kelele. Nikasema ana maana gani? Lakini kwenye ziara hii za utekelezaji wa ahadi zake nikajua kweli Mathayo ni maji ambayo hayavumi, maji ambayo hayavumi, maji ambayo hayavumi, maji ambayo hayavumi, lakini yanaweza kubeba mtu. Naomba nitumie muda mfupi kabisa nizungumze machache kabisa. Jambo la kwanza kabisa, nilikuwa chama cha NCCR Mageuzi na nazungumza na najua habari hii inarekodiwa, itaenda YouTube na baadhi ya vyombo vya habari. Jambo la kwanza kabisa, nilikuwa nimefikiri kwa akili zangu, ambapo hata watu wengine wanaweza wakafikiri kwamba wako sahihi, na nilipofikiri kwamba Mungu amenizaa kuwa kiongozi, yaani mimi nimezaliwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo nikafikiri kwamba kwa kuwa NCCR Mageuzi naweza nikafikia ndoto zangu. Mimi kadi yangu ya NCCR Mageuzi nilichukulia makao makuu Dar es Salaam, sikuchukulia mtaani, nilichukulia makao makuu Dar es Salaam, na katibu mkuu ndiye alinipa kadi hii. Lakini kumbuke nikapewa nafasi ya kuwa katibu mwenezi wilaya ya Same. Kwa maana hiyo akiingia vikao Mo mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na mimi naingia. Tukaendelesha hivyo mambo ya siasa, tukaendelea vile. Tulipoingia kwenye tushachukua kadi, tuko vitani, nilijikuta nimebaki mwenyewe. Nikiangalia kushoto, nikiangalia kulia, nimeachwa solemba. Nikipiga simu hazipokelewi. Nikaanza kujihoji, mbona kama imetupwa kwenye jahazi bovu, jahazi ambazo haliwezi kulifikisha safari. Lakini tayari nishatangaza nia, watu wa Njoro wanisubiri nilete sera zangu. Nikasema hamna shida, naingia. Tukaanza mapambano ya siasa. Katikati zikatokea shida ambazo wengi mlizisikia, za mbunge kuvunjiwa gari lake vioo, na waliniambia usiogope, tuna mawakili wazuri kabisa wa chama. Kwa hiyo nikatembea kifua mbele nikijua lolote likitokea, Bwana Mathayo tutamkamata na mawakili, tutaweka ndani, tukajipa kiburi. Kumbe bwana, maji yanayobeba mtu hayapigi kelele. Nilipotokea ile jambo nikapandishwa mahakamani, hakuna aliyesimama, simu zangu hazikupokelewa. Ni kama mtu ambaye ametumbukia kwenye mto, kila anaposhika anazama anarudi. Nikasema za Mungu nisaidie. Nikamtafuta mwenyewe, nikasema potelea mbali. Nikamtafuta nikamwambia, bwana, 1 2 3, kama mtoto nimekosea, naomba unisamehe. Kama baba, kama mlezi. Mahakamani ile thamani ya vile vioo ilikuwa ni zaidi ya milioni 3 kuendelea, lakini aka give up, Akasamehe. Nikuulize swali moja. Tundu Antipas Lissu anaweza kusamehe milioni 3 kirahisi rahisi? Kama gari aleta kituo cha polisi na akaidai. Mimi nilikuwa nimefikiri kwamba ile gari yake angetoa kwa wajane tu ingewasaidia, lakini akaidai na akaitumikia. Kwa hiyo kwa hilo najisikia na huyo ndani ya moyo wangu kusema baba huyu bado tunapaswa tumwangalie kwa macho mawili. Ninajua mambo ya siasa. Ukimsapoti huyu kuna kundi ambalo litakupiga vita. Lakini mimi pia naungana na maji ambayo hayapigi kelele, lakini anaweza kukuzoa. Kwa hiyo niwatangazie wapinzani. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo yalisababisha mimi niondoke vyama vya upinzani, kwanza kuitwa mpinzani. Nini maana yake? Nikajioji, kuitwa mpinzani maana yake ni kupinga, kuipinga serikali kuu. Baba pale nyumbani anaposikia mwenzaa mtoto anamuita mpinzani. Hivi unajisikiaje? Nikaona haiwezekani. Hivi mimi kweli niitwe mpinzani? Mpinzani wa Mathayo, mpinzani wa Mama Samia. Nimejaribu kufanya vitu vingi, mnajua watu wa Njoro, lakini kila nikifanya naonekana bado mpinzani. Kila nikifanya naonekana bado mpinzani. Nikaona sasa nijisalimishe Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo lingine ni upweke niliokuwa nao. Chama cha Mapinduzi kina watu wengi. Mimi na ubora wangu, mimi na uzuri wangu, lakini mikutano yangu ilikuwa michache, ilikuwa na watu wachache. Mimi nikajiuliza hivi ni Ebeneza mimi au ni mtu mwingine? Mtu mmoja akaniambia,
Umalize TV wanahitaji
mtu mwingine akasema umepanda mzuka wa Kibwengo, mtungu wa Kibwengo au fikagi huo. Naomba nimalize. Tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, tuendelee kumwamini Mathayo David Mathayo. Haya anayofanya jamani, tutapiga makelele sana, tutafanya mambo mengi, lakini kiukweli bado anaweza kutufikisha mahali. Mimi nikuombe, maana sasa ni marafiki, tena marafiki wakubwa. Sasa nashangaa uliyekuwa unatugombanisha na Mathayo sasa sio leo ni marafiki. Unaishije sasa? Unaishije sasa? Kuna vijana ambao tulitoroka nao na kuahidi watarudi.
Sawa kabisa.
Kata ya Njoro nitahakikisha na kushirikiana na chama bega kwa bega na viongozi kuhakikisha kwamba tunakuaminisha kwa wale wachache ambao wamepotea na kuhakikisha kabisa mambo yatakaa sawa. Lakini mheshimiwa, naombi moja.
Sawa.
Shule ya sekondari Njoro.
Tutaongea. Utapewa kadi.
Sawa. Basi kadi yangu hii hapa ya NCCR Mageuzi.
Katibu wa tawi. Ngoja mambo yaishe.
Rafaeli Mbonea Mrutu wa tawi la Ishinde, lakini kwa leo amepokea kadi hili kutoka tawi la Njoro. Yeye ni mjasiriamali kama anavyosema. Kadi hili namkabidhi baada ya kutengana na chama cha NCCR Mageuzi, na amerudisha kadi la NCCR Mageuzi leo tarehe 10 mwezi wa 12 2024. Karibu sana.
Haya, valishwe tisheti. Katibu wa tawi chukua hizo, baadaye zitapelekwa kwa katibu wa wilaya. Haya, makofi mengi sana kwake. CCM oye! Watarudi wote, watarudi wote, watarudi wote. Samia oye! Haya, sasa chama chetu kina ahadi. Naomba tusimame, naomba mpeni kadi.
Aishikilie kadi yake, anyoshe mkono wa kulia.